Kama gemu ya leo, mwanzo walituogopa vizuri tu wale jamaa. Walivyorudi kipindi cha pili wakaona wa kawaida, wakaanza kufunguka kucheza. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu bado, yani wachezaji uwezo wao ni mdogo.
Lakini nyinyi si mmesajili.
Ndio nasema sisi tumesajili. Lakini unaona kuna mtu anaitwa John Tegete, unamjua? Kuna mtu anaitwa Ngasa, unamjua? Hao jua wanacheza bonanza sasa hivi. Wanacheza mabonanza mtaani. Alafu hao watu waliocheza nao jua wako kwenye timu yetu ujue.
Nani?
Sitaki kuwataja majina. Wachezaji wetu sisi Simba pale, Yanga pale hawapo. Yaani wachezaji wetu sisi, wachezaji waliocheza nao pale Yanga wenzao hawapo. Mpira ni kitu cha nguvu. Yaani kuna muda inabidi nguvu zinakataa, basi unabadilisha. Umeona? Sasa sisi bado tunaleta historia ya zamani. Bwana fulani katusaidia, fulani sijui katufanyaje. Hapana. Sisi inabidi kile kikosi pale yani kiangaliwe kwa umakini. Kuna wachezaji pale wa kuacha wengi sana.
Kwa shida ni wachezaji.
Shida ya wachezaji na uongozi. Simba ili tutoboe, mimi nakupa siri, ili tutoboe. Pale juu anatakiwa kwanza arudi Barbara. Ndio tutatoboa. Kwa sababu maana ya mpira ni furaha na kuwasikiliza washabiki. Umenielewa? Pale akirudi Barbara, Barbara ametufikisha pakubwa sana. Hawa tuliowapa timu leo ndio ametupeleka kwenye maumivu haya tunayoyapata leo. Barbara sisi hajatupeleka kwenye maumivu. Kwa hiyo sisi jini la Barbara, dhambi ya Barbara tulichomfanyia itatutesa mpaka
Kwa hivyo kwa Simba hii hamtoboi.
Simba hii hatutoboi kwenda kokote. Sijui unamwona huyu kocha tulomleta? Huyu kocha tulomleta. Kocha tunamfukuza kesho kutwa tu kwa kikosi hichi. Tunamfukuza sisi. Na leo kaka alikuwa pale uwanjani. Si ndio? Si ulimuona? Haujamuona? Sisi wenyewe, sio sisi, yeye mwenyewe uko alipo. Sijui kama hajaandika barua asema bwana mimi siji basi.
Basi. Kwa mziki huu hapana.
Toka. Unajua shida ya Simba ni kwamba basi hata ukisema walikuwa wanalalamika yule mtoto apewe nafasi. Hivyo kweli yule mtoto wa kucheza klabu bingwa, tuongee ukweli kabisa.
Mtoto gani?
Yule wa kumweka Kapombe nje. Unajua ni bora kuwa nacho kuliko kutokuwa nacho ujue. Unajua Kapombe ni afadhali kuliko huyu ambaye tunategemea.
Yaani potelea mbali.
Nakwambia Simba ni klabu ambayo imefika kwenye level kubwa, lakini sisi bado hatuupokei ule level kubwa. Tunatakiwa tufanye usajili wa maana na uongozi pale. Angalia sasa hivi timu ameachiwa Ahmed Ally. Amesusiwa Ahmed Ally timu. Wewe ushamuona kiongozi gani anatoka mbele kuongea? Ahmed Ally tu ndo anaenda analalamika, jamani, njoni uwanjani, njoni uwanjani, njoni uwanjani, njoni uwanjani. Tumekuja. Wewe kesho unaweza kunishauri mimi nije uwanjani? Mimi nimeacha biashara zangu jue leo. Lakini nimekuja zangu hapa. Wewe na kesho utaniambia nije uwanjani?